Awe afurahi, vyenyewe vinamfurahisha ni kwenda katika nyumba ya Bwana.
Amen.
Na mwimbaji mwingine anaimba, hakika wema nazo fadhili zitanifuata mimi, nitakaa nyumbani mwa Baba siku za maisha yangu.
Zote.
Jina la Bwana libarikiwe sana. Tunashukuru wazee na baraza la hapa kwa kutupatia ruhusa hii kuweza kulibashiri neno la Mungu pamoja na watu wake. Bwana wabariki sana. Tufungue Biblia zetu sasa, tusome katika kitabu cha Ayubu sura 42 na vesi ya pili. Ayubu sura 42 na vesi ya pili. Tusome katika jina la Yesu Kristo. Najua ya kuwa waweza kufanya mambo yote na ya kuwa makusudi yako hayawezi kuzuilika. Isaya 14 na vesi ya 24. Isaya 14 na vesi ya 24. Biblia nayo inasema kwamba Isaya 14 na vesi ya 24, tusome katika jina la Yesu Kristo. Bwana wa majeshi ameapa akisema, hakika yangu kama vile nilivyoazimia ndivyo itakavyokuwa, na kama nilivyokusudia ndivyo itakavyotokea. Amen. Amen. Yesu, tunakushukuru, tunasema asante, maana wewe ni Mungu wa kweli. Tuko kwa Rama, tuko kwa mlima wako, mlima wa Bwana Rama. Tumekuwa hapa kulibashiri neno lako, utusaidie, ufungue watu masikio ya roho, hata walisikiapo liwajenge na hata liwasaidie katika safari ya mbingu. Ni katika jina la Yesu Kristo, amen. Amen. Tutazungumza pamoja neno lisemalo makusudi ya Mungu hayawezi zuilika. Makusudi ya Mungu hayawezi kuzuilika na mtu yeyote. Na kitabu cha Ayubu ni mojawapo wa vitabu vya mashairi vya Biblia, kama vile kitabu cha Zaburi, kitabu cha Mhubiri, kitabu cha Wimbo Ulio Bora. Hivyo ni vitabu vya mashairi kama vile Mezali. Na jina Ayubu lina maana ya kusema aliyeteswa au aliyelaaniwa. Wakati unapanga watoto majina, uko unajiuliza napanga mtoto jina namna gani? Maana ya jina Ayubu, maana yake aliyeteswa au aliyelaaniwa. Na mwandishi wa kitabu cha Ayubu hajulikani zaidi. Wamoja wanadhani ya kuwa labda alikuwa ni Musa, wengine wanadhani ya kuwa labda alikuwa ni Sulemani, wengine wanasema labda alikuwa ni Yeremia, labda alikuwa ni Ezekieli, wengine wanasema labda alikuwa ni Baruku. Kwa hiyo hiko kitabu hakukupata kujulikana mwandishi zaidi. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Na kitabu au jina la Ayubu au historia ya Ayubu inahakikishwa na Roho Mtakatifu tu ndo ambaye anaihakikisha. Na pia ukisoma katika Agano la Kale kwa Ezekieli sura 14 versi ya 14 hadi ya 20, huyu Ayubu anakamatwa tu kama mtu wa historia. Na ukisoma pia katika Agano Jipya kwa Yakobo sura 5 na versi yake ya 11 utakuta Ayubu anatajwa tu kama mtu wa historia. Biblia inasema, haleluya, Najua ya kwamba waweza kufanya mambo yote.
Amen.
Mungu anaweza kufanya mambo yote, lakini makusudi ambayo ya Mungu anawaza juu yako hayawezi kubadilika. Makusudi ya Mungu hayawezi zuilika. Nikaliligambo na hiyo. Nawaza ndo neno ile. Makusudi ya Mungu hayawezi kuzuilika. Makusudi ya Mungu ni nini? Ni sababu ya yeye kufanya jambo fulani. Kanisa hili lilikuwa Rama kule, lakini ilikuwa makusudi ya Mungu kwamba kutatokea vita Haliwezi teketea, ni kanisa la Bwana. Kanisa linaweza kujengwa na misingi ya kuzimu haitalibomoa. Inabidi lifike Uvira na lisimame tena. Wakati tulikuwa tunapanda, niliambia mtu mmoja ya kwamba katika kanisa zote za Uvira nimelinganisha kanisa la Rama na kanisa la pale na Kyoya kama vile kanisa za Yerusalemu, kwa sababu hekalu la Yerusalemu lilikuwa kwa mlima, na sasa watu walipokuwa wakienda kwa hekalu waliweza kungojeana, na wakati wako wanangojeana, ndo mkisoma Zaburi ya 133 na versi ya kwanza, Biblia inasema tazama jinsi ilivyo vema. Haleluya! Huyo mwandishi alikuwa akiangalia watu wako wanapanda, wako wanaenda kuangaliana jinsi wanachungana mpaka wataka kufika kwa hekalu. Anasema tazama jinsi ilivyo vema na kupendeza ndugu wakae pamoja kwa umoja. Umoja huo akaulinganisha na mafuta inayodondoka mpaka kushuka kwa miguu. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Na makusudi ya Mungu haitazuilika. Usitetetete watu ukiona vitu vinakufikia na kusema labda vinasababishwa na mchawi. Hakuna mchawi awezaye kukuua Mungu asipokuua. Bwana tusaidie sana. Makusudi ya Mungu, yaani lengo la Mungu, matakwa ya Mungu, vyenye Mungu anapenda, mapenzi ya Mungu, mpango wa Mungu hauwezi kuzuilika na mtu yeyote.
Amina.
Kama Mungu anapanga utaolewa Ulaya, hata wakwenu waloge, utaenda Ulaya tu.
Amina.
Kama Mungu anapanga kama utauza gari, hata wakwenu wapande washuke, gari itakuwa yako tu. Kama Mungu anapanga ya kwamba bado ungali utakuwa na kazi yenye itatumikisha hawa watu wote na watakuwa chini ya ulinzi wako, hata wakuuzishe Misri, bado maisha yako yatainuka. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na neno hili makusudi linatoka katika neno kukusudia. Kukusudia ni kuazimia, ni kuweka nia, ni kutaka, ni kufikiria kufanya jambo fulani. Na kama mtu anaweza kuambia hayawezi, ni kusema ya kwamba kamwe hata kidogo haiwezi kutendeka. Ni kusema makusudi ya Mungu, mawazo ya Mungu, nia ya Mungu, mapenzi ya Mungu hakuna wezaye kuyazuia.
Amina.
Na kuzuilika ni kusema nini? Ni kukomeshwa, kukatazwa kwamba lisitendeke, kuzuia kwamba lile neno lisiweze kufanyika. Ni kutaka kusema ya kwamba hakuna yeyote awezaye kuyazuia mapenzi ya Mungu juu ya maisha yako. Hakuna yeyote awezaye kusimama na kuzuia kwamba Mungu asifanye kitu ambacho alichokusudia kwa ajili ya maisha yako. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tuliposoma katika Isaya, Biblia inasema mimi Mungu nimeazimia na mimi nitafanya kama nilivyokusudia. Haleluya. Ndivyo itakavyotendeka. Vyenye Mungu alikusudia inabidi vitendeke. Hakuna hata wasoda, hata watu wakubwa, hata balozi na wachawi hawawezi kuzuia makusudi ya Mungu. Ndiyo maana Yesu anaambia wanafunzi, wakati mtaomba, ombeni hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama na huko mbinguni. Yesu alijua ya kwamba hakuna kenye kinaweza kufanyika bila mapenzi ya Mungu. Ndiyo maana Yesu alipokuwa Getsemane anaomba kwa ajili ya kuandaa mateso itakayompata, aliona kikombe cha mateso mbele yake. Anasema kama ingeliwezekana kikombe hiki kinipite, lakini isiwe kama nitakavyo mimi, mapenzi ya Mungu yafanyike kwangu.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe sana. Unajua Ibrahimu